Unataka upelekwe police station wanikujie. Hiyo polisi kuja na wainua na hii chuma kwanza namtandika nikiwa live mkiona. Mimi mtanitie polisi na vile nimeteseka hii mashida zote. Uko na akili ni?
Ama Boscan tu akuchukue Geoffrey akuweke ishi hii story. Akutafutie mahali huko mahali yuko at least.
Ah, hiyo Boscan hata yeye hajawahi safiri kama mimi.
Ah, we kumanina kumanyoko. Sura ka kisigino cha rafumuli, sijasafiri wapi?
Sijawahi kuona
Boscan, Boscan, Boscan.
Unataka ni Geoffrey, unataka nikuonyeshe nikiwa Germany ndani ya dakika
Boscan chukua Boscan.
Nionyeshe hiyo ya Ujerumani.
Na Boscan chukua tu huyu umchukue umweke mahali.
Ah, kwa kuwa
Karibu sana uwawa.
Ah, au sio?
Huyu atakufa huyu.
Kwanza msameaneni nyinyi wawili, ni kama mlipigana, mimi najua hisi.
Mimi napita tuelewani kwanza, huu pita pita kioi na masikio yake kama ngiri. Huyu
Pita
Mimi sina shida.
alinisaliti.
kuomba Boscan because ni Mtanzania ametumwa kutoka Tanzania, unajua.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
So guys, simu sahii mnanisikia ni eko yake ya. Kuna best yangu aliniambia nyumba ikishaisha ile ya studio because nimwambia hapa sitaki kitanda. Anaenda kunibaia kitanda. Halafu watu wakaniambia nikiingia online, sasa nataka kujipenda by the way. Simuliona juzi ni kichi nilijibaia kila kitu, nimelipa mabills. Nikajibaia zile raba. Si mnaona zile raba ziko kwa Sirank. Nimejibaia jibaia vitu by the way, nimelipa mabills. Hii simu ikapasuka. Mnakumbuka hii? Hii simu nilikuwa nimenunua inaitwa Sect ama hii simu inaitwa hivi ZTE. Ninunua 100 ikapasuka tukiwa na nyinyi. Nikanunua hii. Unaona? Unaona? Si unaona nikanunua ingine kama hiyo. Original.
Ngoja nibadilishe simu. Original gani? Wewe unafaa kutumia iPhone kadamu, unatakiwa utumie simu iPhone from now. Sawa?
Hiyo niko live nayo ni 20 24 na wewe.
Jipigie makofi, jipigie makofi kama ndio hivyo.
Wewe hii sio ni simu ndogo.
Makofi kwako.
Hii ni simu ya S24 niko live. Hii ni vile hamuoni, hii simu ya niko nayo live ni S24. Mnakumbuka birthday yangu? Simujiulize kuna mabeste mwenye hakunitumia Lion akaleta hii simu kwa
Ngoja nibadilishe simu. Naona hapa mambo yatakuwa mazuri muda si mrefu. Ngoja ni change simu.
Sahii sitaki kulia by the way, nishasonga step. Sahii ninalia tu ile ya furaha. Hii ni furaha tu tu. Because sahii hata ile furaha niko nayo hata sitaki kuambia.
Du willst einen Kuchen backen, aber eine Zutat fehlt noch? Lass sie dir einfach mit Lieferando liefern. Egal ob ein paar Basics oder den
Thank you. Wewe usinipigie, niko na mashida zangu, niache. Kusema ukweli, na wewe ukiniona niko live, huyu jirani tena atanipigia. Wale, wacha nigonge nijifanye niko nagonga msumari.
Usifanye hivyo Geoffrey. Una
Ah, najuanga vile nafanyanga, nitawadanganya nilikuwa naongelea hii curtain. Wewe wacha usifanye hivyo wakuja kunijua. Unajifanya hivyo nikaa ulikuwa unagongelea.
Hivyo sasa unaacha hivyo ndio nawafanyanga, ndio wajue nilikuwa naongelea curtains. Mimi Boscan, unataka nipelekwe police station na nimeteseka. Boscan ulikuwa unasema guys, kila mtu mnipe by this, mnibaia kitanda leo, si mnitumie na 12. Wacha nisiwe unataka upelekwe police station wanikujie. Hiyo polisi kuja na wainua na hii chuma kwanza namtandika nikiwa live mkiona. Mimi mtanitie polisi na vile nimeteseka hii mashida zote. Uko na akili ni
Ama Boscan tu akuchukue Geoffrey akuweke ishi hii story. Akutafutie mahali huko mahali yuko at least.
Ai, Boscan hata yeye hajawahi safiri kama mimi.
Ah, we kumanina kumanyoko. Sura ka kisigino cha rafumuli, sijasafiri wapi?
Sijawahi kuona jambo.
Boscan,
Unataka ni Geoffrey, unataka nikuonyeshe nikiwa Germany ndani ya dakika
Boscan. Boscan chukua Boscan.
Nionyeshe hiyo ya Ujerumani.
Na Boscan chukua tu huyu umchukue umweke mahali.
Ah, kwa
Karibu sana uwawa.
Ah, au sio?
Huyu atakufa huyu.
Kwanza msameaneni nyinyi wawili, ni kama mlipigana, mimi najua hisi.
Mimi napita tuelewani kwanza, huu Pita Kioi na masikio yake kama ngiri. Huyu
Pita
Huyu sina shida na
alinisaliti.
unafaa kuomba Boscan because ni Mtanzania ametumwa kutoka Tanzania, unajua. Wao wanatumangwa hivyo. Ndio maana wanakaa green.
Nimwombe yake. Aya, nimwombe niseme aje? Hebu niambie niseme saa hii.
Pita ulinisaliti, unajua. Ulinisaliti sana.
Wapi?
Saa hii sio wakati wa kuomba Pita, ni mimi mnafaa kuongelea saa hii mjifanya.
Wewe mwenyewe ulicheza. Nyamaza. Nyamaza, Geoffrey nyamaza, Geoffrey nyamaza. Wacha tuongee na Boscan. Boscan nyamaza.
Pita mwaka sasa.
Na ukubali ama ukatae.
Na uchunge Pita, ukiongea vitu ovyo ovyo, huyu kitabu jioni ako na kitu utaongea.
Hakuna shida, mimi niko sawa mimi bana, I don't hate au I don't care. Listen, Boscan, nakumbuka call yetu ya mwisho kulikuwa na deal yenye tulikuwa tufanye. Sawa?
Si ukaja kusema kwamba hiyo namba ni ya Chinedu.
Nani alikataa deal?
I remember that day. Peter, ulinikosea sana. Ulibadilisha hiyo story ukasema ni Chinedu wakati ni mtu mwingine. Uzuri hiyo story ishaisha, but ulinikosea sana.
Sasa
Nilikuwa rafiki wako, unajua.
ngoja ngoja kidogo.
Ile ulinibetray.
Ngoja, Boscan. Boscan, ulikuwa unataka nianike mtu ajinyonge, semekane Peter Kioi ndiye amejinyonga. Amenyonga huyu mtu.
Yupi nilitaka uanike?
Ani ningemwanike.
Kitanda ni 600
Unakumbuka ini Boscan, wewe Boscan mwambie Geoffrey nyamaza.
600 inakuwa pesa ngapi? 600 ya Kenya shillings.
Boscan, Boscan, Boscan tulia.
Issue iliyopo hapa, hata Peter unataka kudivert mambo, hata unavyoviongea sivijui, but unajua wewe ulichonisaliti ni kitu gani? You know exactly.
Sikukusaliti Boscan.
Peter,
Nyamaza. Ulinitumia namba ukaniambia nilete
ipo kwenye namba ulishasema eti ni namba ya Chinedu kumchunguza, which is ni uongo.
Pesa ya Kenya sijui itakuwa ngapi?
Kwenye namba, wait, kwenye namba no, kwenye namba ulishasema eti nilikupa namba ukaichunguza ukasema ni Chinedu, which is ni uongo.
Haikuwa namba ya niseme mwenye namba. Nakuuliza niseme mwenye namba.
Si ilikuwa ni Roso, umseme kwa nini si ni Roso, si yashapita hayo.
Haya.
Hata namba
Sasa baada ya mimi kupata information nikaona juu tumeshamnyonga tumemfikisha kwa kona.
0724
Tatizo sio Roso nani, tatizo ni wewe Peter, ni wewe. Mimi niko umepitia magumu Peter, mimi nimekubali kuba msalaba wako Peter, nikapigwa mawe hii TikTok because of you Peter, ulinipigiwa.
Mimi hata niliacha
Subiri
mimi hata Boscan niliwachwa kwa desert usiku. Si nilifurahia tu niko sawa, nilienda kwa desert usiku.
sasa, how come mtu ambaye nimetoka kurisku ndani ya dakika 0 umepitia matatizo, ndani ya wiki moja ukaja ukanigeuka Peter, ukanipiga mawe kuonyesha kwa watu.
Mimi asikugeuka, wacha Boscan kujibeba ufala hapa. Boscan, kenye tulikosana mimi na wewe, wachana Roso, ilikuwa nyako, haikuwa Roso.
Huyo ni nani? Unajua ni mwaka mzima umepita.
Eh, mimi
Namba.
Anyway, wenye anasema drop itaenda ambia mama yako afungue live.
Ah, ona nani, wacha niwaambie kitu imenifanyikia.
Manaba.
Boscan, wacha nikwambie ukweli kitu imenifanyikia. Ukiniona mimi niko na furaha hivi 24/7.
Ama Peter Kioi ama nani, mtu yote unaniona online. Mi last year nilikuwa nacheza na watu, sikuwa najua vitu wanafanya chini ya maji. Wako hapa wananichungulia, ni masetani wako hapa. So mi nikasema, hey, wacha ni support watu, ni support. Wacha ni kufunga kamera, fungueni kamera. Muonekane.
Geoffrey, ngoja nikusikilize nikiwa hapa chini, nitapanda tena. Thank you.
Okay.
Ah, boss kama
Sasa this year guys, nimekuja nimeona watu.
Wewe ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mimi umeniambia niombe Boscan msamaha, eh?
Yeah.
Na mimi naombaga msamaha kwa kitu legit. Na mimi naombaga kwa msamaha legit. Kama unataka nidropiwe, enda drop.
Watakubali ni sawa.
Mwambia Boscan na mimi tulikosania pale pale kwa story ingine tofauti. Na kama unataka unani drop na unanifollow, dinywa haga, umbwa koko, takataka.
No, Nilikuwa naongea ukweli, mimi siwahi kimbilia vitu.
mimi sina shida na Boscan. Boscan Boscan is my friend. Boscan is my friend. I don't hate him na sijai mchamba tena hata siku moja.
Okay, Peter, dakika moja, wacha ni mute niwaambie watu hapa. Kwa nini nilikuwa nawaambia hapa?
Unataka ni nisema kenye unataka nianze na mimi nitume.
Mi nataka bed, nataka kiti. Nimepata nyumba mpya sasa, ndio naanza kupewa makaratasi ya Ujerumani. But sasa nilikuwa wameniambia nijipange nyumba mzuri. Walikuwa wamenizoea na kanyumba kengine kakona kameza kakona, but sasa wanataka kunipangia mattress niko nayo na wewe umbwa hii. Si mattress ni expensive. Ni nini? Haki nyinyi. Mi wacha nicheze magemu nitapata. Namba ndio hii mwana nitumia because hii nataka kuchichenga jamani, sitaki kupea pesa watu Kenya. Last year nijipoteza. Unaona tuko majuu na tunachanga. Unaona hii tabia sitaki ai. Nyi tokeni, wacha nicheze vitu zangu. I'm tired. Unaona hawa wameanza kusema ati wanachanga. Nitumieni gift nitanunua.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe,
Wewe,
mwenzio
hebu zima ya music.
nashindaniwa.
Vita mi sitaki, wacha niweke mawimbo zangu nianze kupiga
Ah, hapana, siongelee story ya Boscan. Naongelea story yenye watu wameona online ndio waache kunitusi. Hebu niweke big screen nikwambie kitu.
Yeah, because ya watu mmeanza kunitusi, mi wacha niweke mawimbo zangu nilie nikipiga nduru.
Ah, niweke big screen kidogo tu.
Wacha nijaribu kuweka hii inaitangwa aje hii.
Utafinya guest alafu unaenda kwa grid alafu na set na switch. Niweke big screen hapo. Sasa finya box yangu uweke big screen. Nauliza comment section. Tumekuwa kwa live na nyinyi. Na niulize kuna dem mwenye amekuja akasema nimpe followers atanilipa pesa. Si ni sawa? Nimempea followers. Si ni sawa? Nimempea followers. Then what is this that I'm receiving?
Hiyo ni namba ya
I am receiving na receive a reversal call ya 1500 yenye ametuma na akachukua followers. Niulize reversal, excuse me, unaweza reverse hata 50,000 kwa account yangu, lakini niulize, baada ya wewe kuja kupata followers na umepata more than 500 na tumeelewana hiyo, na nimekuwa live tumeelewana hiyo, why are you reversing?
Ungepigia Safari mwambie hiyo ni
Sitaweka reversal, sitaweka kwa reversal, ni sitaweka kwa M-Shwari reverse. Okay, lakini kesho asubuhi ukiamka hiyo account ukiwa nayo niite mimi ni nyege ya umbwa mimi.
I will use more than that to bring it down. Kumama mako hayo. Mimi naitwa Peter Kioi.
Okay guys, tuende Peter, tuende inamba 60,000 nataka saa hii.
Mimi ndakutumia 1000.
Okay, thank you so much. Wacha tuanze kureceive pesa sasa, hakuna vitu ingine, sioni message. Ndio ninunue kitanda, ninunue kiti. At least na mimi nikuange maisha mazuri. Kazi yangu imekuwa nikisaidia long time. This round ni mimi nafaa kusaidika.
Nimekuambia na kutumia. Unaona watu wote wa kutumia 100 usha 200 usha buy bed.
Okay, wacha tupandishe watu at 10K hapana. €600.
Lakini wewe tunakuchangia 60,000 na kuna mtu amelala njaa, imagine.
Sasa nikose kuchangiwa ndio niendelea kufikiria watu wamelala njaa na mimi nimeendelea kuentertain watu. Huyo mtu wa njaa ameentertain watu.
It's not always about you. Wacha nikutumia tu dola, lakini it's not about you always.
Always is my problem.
It's not about you, bro.
Mi uzuri nakwambia ukweli, mi nani
Mimi nakutumia mimi natuma, lakini it's not always about you. Kuna mtu ako hospitali, kuna mtu ako maternity, kuna mtu amelala njaa, kuna mtu ana rent.
Basi usinitumie 1000, mi lazima nipewe because siwezi fanya hapa.
Lakini wewe
Watu hawalali, huyo mtu wa njaa amekuja hapa, watu walali wajifurahishe, tuko na madepression.
Geoffrey, nikuulize swali. Kwa nini wewe hujaipandisha mtu wa comment section akachangiwa hapa?
Sijawahi changia watu hapa.
Wewe unatumanga kwa ma celebrities na wale wanaita celebrities. Mimi si celebrity.
Thank you. I think moderator amekuonyesha. Mimi watu wanajua ndio hizi pesa imeanza kuingia. Thank you so much. Wacha nikuonyeshe. I think watu wameona 1000 yako ni. Tuendelee nalo guys. Gloria, sijaona pesa yako. Frau, you have something. Menes, uko na pesa ngapi unanitumia? Give.
Geoffrey, nimepandishwa tena and I'm telling you it's not about you always.
Sio mimi nimekudrop, utaona kama amekudrop.
Sometimes consider people.
Me, I don't care about mimi Peter, hata uongee.
Hata mjibu ni block. Hata mjibu ni block. It's not about you.
People when you love someone, you love someone.
No, it's not always about you or me.
Sisi kama wewe ukipendwa utapendwa. Kwani
Hakuna kupendwa, hiyo ni kufanya watu wakuwe wewe ni kilema manyoko.
mimi ni kilema ni sawa. It's okay.
Hakuna, it's not always about you. If you want drop me, hata sijali drop me.
Sawa basi, toka basi. Pita kuliko kudrop. Wacha tufocus na michango yangu, watu wanichangie 60,000 saa hii ukiona. Wewe
Aya focus. Aya focus.
Okay, unaweza drop guys.
Geoffrey huyu nimempandisha, anaitwa mama, anasema umpatie account namba yake yako.
Hi Geoffrey.
Mama Rana, Rama,
Uko aje baba? Uko poa?
niko poa.
I'm in Europe. Nitumie nini account namba yako?
Unaituma aje? Na
Sijui sasa vile. Account yangu ni ya Poland.
Mtumia kwa inbox.
Nitumie inbox.
si unitumie pesa kwa M-Pesa kutoka kwa akaunti yako ama?
Sina M-Pesa.
Uko na PayPal?
Sina niko na PayPal.
Naweza kutumia PayPal.
Okay, cool. Nitumie basi.
Wacha nikufollow, angalia akaunti ya nimekufollow nayo saa hii.
Okay.
Video nimtumie PayPal.
Haya sawa, acha nimtumie.
Si uko na PayPal yangu?
Nitumie kwa message.
Mtumie kwa inbox PayPal.
Na sasa nitume gani? Uko na zilikuwa mingi, nitume gani?
Ilikuwa mingi, acha na wewe. Si PayPal yangu ni moja eh.
Kuna ile ya picha ya red na kuna ile picha ingine, uko na mbili.
Wachana hizo zingine na wewe.
Mimi ndamtumia yenye si hiyo, mtumie wewe.
Geoffrey yenye una trust isije ikapotea pesa yangu.
Eh.
Hakuna cha pesa, wewe tuma hapa watu wataona. Umeona kenye nimekutext na wewe?
Acha ni check.
Ah, Gideon ya kutumia because sitaki mtu ajue anything about myself. Umeona?
Wait. I think nafaa nishuke kwanza.
Gideon, unaona?
Shuka alafu umenitumia?
Of course.
Acha nishuke nimtumie saa hizi. Mama Lana, acha nikutumie.
Si hiyo ya 23 mwisho ama?
Eh, ilikuwa 23 mwisho.
Sasa wewe kazi moderator
I think pia kama ni namba ya M-Pesa naweza tuma na old limit.
huyo wataenda kutext kazi yake ako hapa juu.
Okay.
Yeye ndiye anafaa kucomment hizo vitu akutext, sifai kupe. Nitakuta kutafuta mtu anajielewa. Bostani amepanda hapa. Simuoni hayuko ge. Unanitumia pesa ngapi? PK hayuko kwa guest guys. Si moderator ako hapa, kazi yako hapa kwa guest. Hiyo ndio shida, ndio maana sitaki moderator kama hao.
Chenye nitakutumia ni between me and you, Geoffrey, but utapata ya kitanda.
Ukinipaia nitashukuru. Moderator ako hapa juu, badala pake hapo chini apandishe watu. Hiyo ndio shida, nastukanga na moderator. Moderator wangu anakuanga na kelele, anakuanga akuje kwa guest. Shakiri, unanipea nini?
500.
Na kwani sijaiona hata M-Pesa?
Ndio nakuwekea saa hii tu, ngoja.
Smile.
Yeah, hi, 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 mambo.
Nothing I didn't see here. You stay here long.
Wewe haukuona whale yangu, haukuona whale leo? Ongea ukweli.
Wachana taweli hapa, tuko sahii tunanunua kitanda.
Sasa iko hivi, ni wapi naweza tuma salamu? Mi nataka kutumia salamu. Mi naitwa Madhufu, nataka kutuma salamu. Si unajua Madhufu?
Ni wa Madumu.
Ndio. Toka. Mi nataka kutumia salamu. Sawa, mi nitakuja ukicheza eh.
Kwa hiyo nimekuona uko Mombasa. It's okay.
Tutaongea mi tukicheza, hebu nishukishe.
Sikuwa na kuona.
Ukicheza game.
Okay.
Nimekutumia kwa whale wewe, lakini nitakuja ukicheza.
Mimi si unanisapoti ama uliniachilia kama umbwa?
Niangushe uweke watu wengine.
I know Madumu, si unanielewa. Menes, unanisupport?
Geoffrey, kitanda ni how much?
6000 euro.
Hakuna ya bei rahisi.
Kwani hapa ni Kenya?
Si hakuna, huwezi pata ya kama 4500.
Kaisi unaweza pata kitanda ya shilingi 15, 45 huko. Lakini huyu msichana si ametumwa.
Piga simu.
Uko na credit? Mbona napunguza tu, si ati nimekata.
Anapiga aje kwa
Nimalize kupiga alafu nini? Tupa hizo makaratasi. Hizi.
Ndio maana nilikuwa nataka kuuliza kwa.
Geoffrey bado hujatuma.
Guys, I'm so sorry. Guys, wacha ni profuse hapa. Gideon, I'm so sorry. Sifai kuwa na moderator mwenye anakaa Kenya ajielewi. I'm so sorry. Thank you. Unafaa kufocus na watu, sio mimi. Thank you. From today usiwahi kuwa moderator wangu, na imekuwa the last. Unadangwa kitu kidogo unalipuka, unafanyiwa kitu kidogo uko guest 24/7. From today go away from me. From today nitakutengenezea chini, nitajipoteza. Go away from today from me. Moderator hawafai kukua kwa guest 24/7. Wewe toa hizi vitu hapa, wacha nikutoe usipini yene. Moderator hafai kuwa kwa guest. Moderator kwa guest 24/7 yai. Baadaye ndiye anapandisha watu na yeye anatuma guest. Ai, mimi siwezi. Wacha nimtafute hapa. Nipande juu at least uko hapo, remove. Hey, mimi sipendi huyu atoke. Huyu ni nani tena? Huyu ajielewi, ako live tu. Ako kwa guest. But moderator ni yule mtu mnafaa kumsupport. Ai. By the way, nani hiyo nayo? Ai, enda ukiendanga site is too much. Ai, amekuwa too much. Nimeenda kumjaribu, hafai kukua kwa guest yangu. Kama wewe ni moderator wangu, ufai kukua hapa kwa guest. Moderator mwenye ako kwa guest na ai, moderator ni yule anataka apewe. Moderator ananitumia guest, sasa mimi nitamtetea ni ai. Moderator ni yule anafaa tulie. Ile siku ya Geoffrey amelewa niseme moderator wangu leo anafaa kugiftiwa. Rusty Lance, hii mimi msine. Hey, unile justice. Hebu nisalimie huyu demu wa Italy. Huyu ni huyo demu yake si achukue. Wewe. Lakini wewe.
Hi. No, I'm playing with someone now, Jeff.
So that one is expensive than me.
No. He asked me first.
Okay, we play one, I go.
Guys, go and look for DJ. Let's play one.
Only one, then you say, okay, I finish you, Kumaro.
Okay, guys, check on DJ, please. Everybody tap. Mr. A. Mr. A, Wira.
Your mouth like today is like this.
Mr. A, Wira, ni? Hey, why open? Tell me what Mr. A is. Is that come in? Mr. A dropped us a lion.
I'm From,
Times two, guys. Madlamini, why Tarishi a Perisha? Times two, guys. Times two. Why a Perisha? Guys, today I'm not gonna stay for too long. To honestly, I think we've done so much.
Times two, any gift times two, baby.
Wow. If God willing, re robala early. Re robala early, batho ba ka.
Gift times three, baby.
No, okay, Mr. A, but a question mark my baby. Hi, Mr. A. Yo, guys, I can't say the full names about. Ke mang ke cactus or ke tshwanetse go botsang? Ke cactus or
Any gift times two. Kenyan sweet Kenyans, baby. Sasa Wakenya, mchango tumeweka imekataa, tucheze game imekataa. Sasa tutafanya nini? Tutajiua. Ah, Gideon, sawa, wacha nichungulie, imekuwa too much by the way.
Nimejaribu kumwambia hafai kuwa kwa guest yangu akita mi moderator wangu hafai kupanda, trust me. Ukiwa unakuja kwa guest yangu hapo tunakosananga. Mi ndio nafaa kuambia siku unafaa kupanda tukusupport. Ako na game namwambia kabisa tumalize ya Roger. Alafu tuende yake, but yako hapa na mi sipendi. Sipendi mtu ako hivyo. Hiyo ni kama uko na roho mbaya. Akuwe na golden heart. Times 3 akuwe na golden heart, asipokuwa na hiyo.
Nasema funga mdomo.
Times 3.
Kuna vitu vingine kwa maisha yako ni vya kunyamaza.
Eke wengi.
Siri zako za ndani na mambo yako si ya
Eke wengi nora, eke wengi ako hapa. Times 3. Eke wengi togontomere rayo nigo tiga mukagenjara. Brevi.
Wale unaoamini ndo wana Funga mdomo,
Times 3 kila mtu. Ah.
fyata mdomo,
Ah, funga mdomo.
Fyata mdomo.
Keep quiet, go back.
Unaropokwa kila
South Africa without money, with big nyash, sitting begging.
Mkipatana parara pambamba, unaropokwa kila kitu.
You are looking my gifter to follow them.
Kazana kazana, e Bwana funga mdomo,
Ah, go back.
fyata mdomo, Nasema
Why you look my gifter?
Fyata mdomo,
See the way your mouth, small mouth, big nyash, struggling.
Fyata mdomo, e Bwana funga mdomo.
Sika mdomo. Ah.
Aondoe adui zangu, akaondoa rafiki zangu, mimi sikujua
You don't want to go, you say.
Ndio adui zangu walichukizwa na mafanikio yako,
And you call people to pray with you and you don't have gifter.
Tangaza madhaifu yangu, niliyowaaminia ni wandani wangu, sasa nafunga mdomo.
See, I told you, you don't have gift and you call someone to pray with you.
Funga mdomo.
See your life. Big nyash with your brother walking.
Mdomo, fyata mdomo.
Hey, with the big hair, and you buy it €2, $2, 39 coins. What kind of these people? What kind of this game? This like people, they are losing life. You are losing. Is losing. Is losing life. You are losing life. $39. Why you give African people stress? And you are going to play with big people.
Du willst einen Kuchen backen, aber eine Zutat fehlt noch? Lass sie dir einfach mit
South Africa, no money.
den Einkauf.
Down. Agi. Amekaa hivi. Na 39.
Hey, Geoffrey, I am playing big people. Okay?
With big people with
Yeah. I wasn't focusing on the game.
So you are going to play with your friend.
No, let's focus. I'm focusing.
With 39, this one I will go.
No, now I'm focusing now. Come. Guys, guys, don't let Geoffrey laugh at me.
Okay, let me sit good.
Yes, let's go.
Everybody, let's go. Yes.
Guys, let's go. I see it go. Let me reduce music.
Reduce music. You are making noise. Guys, times two. Now I'm focusing, guys. Let's go. Tap. Guys, tap the screen.
Jamani, simu zitapasuka.
GEOFFREY Arbon, guys, please tap. You guys are not tapping. That's why he's laughing at us. Guys, like, tap on screen, guys. That's why he's laughing at us, because we are not even tapping. Guys, if you like, we get points. Come on, guys. Come on. Hey, let's do this, guys, please. Mr. Cool. Ah, sit down. Sit down. Sit down.
I want to show people the body is bodying, not you sitting with 40, 21 coins.
Which body is body in there?
You see?
You don't know which you don't even know. Hey, sit down.
See your face with small mouth. Sit down. Without
Sit down. Sit down.
Guys, let's go. Do it with this big ass, small mouth, nothing gift, 30 coins, even you can't buy donor.
3 roses, guys. 30 coins buys donut. Hey. 3 roses, guys.
This one you will buy even smoking.
Shut up. 3 roses, guys.
When I reach 1,000, you must keep quiet and you keep your nyash downstairs.
Can you shut up? Leave my nyash alone. Do you have nyash?
I have it. You
don't have any nyash. Fanta, thank you. 2 roses, guys.
Let me show you natural nyash, not your nyash.
Hey, sit down.
So big nyash with big.
You have big nyash. Shut up there. Snipes telling us welcome. Why are you showing us your big nyash here on TikTok, sis?
Because you are nothing to me. Because in Nigeria they love me, Africans, now US, every country.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.